Kwenye kempi la Muja hapa pembezoni ya shule la Muja, na mnawakuta wamama hapa wakiweza kupata kutia sijui chakula kwenye moto, lakini moto ambao kuna mara hauwaki hata hivi na ni matatizo kabisa. Haya, hasa tumkute basi mama hapa. Jambo mama, kwa majina zako
Jambo sana. Majina Shukuru Mapendo.
mama, kuna mara unaishi hapa namna gani?
Tunaishi tuko nateseka, hakuna vya kukula, tunalala mbaya, tunakula mbaya, tuko nateseka, tunalala njala, hatuyapokeaka depuis tunafika hapa, tunafaa mwezi mzima hii hatuyapokeaka, hatuyapataka hata kitu moya.
Na inafikia
Tunalala kumajiwe, hakuna kisi ya kukula, watoto kwenda kumashamba kulombalomba juu tupate kisi ya kukula.
Kuna mara unaweza kutoa mwito gani kwa serikali ya nchi ifanye nini makusudi kupata kunusuru maisha yenu hapa?
Batusaidie, batutafutie vya kukula juu tutakufa na watoto, magonjwa, hakuna dawa.
si chakula, hakuna kikiote,
Batutafutie na kisi ya kuikala, batujengee.
hakuna vyenye tuwashapata.
Asante, nashukuru.
Bulia asante ngobike kalianze ndawo.
Unapiga nini hapa? Unapiga nini? Virai. Mzee jambo.
Jambo.
Kuna mara unaishi hapa namna gani na mtoto huyu?
Basi ni masumbuko tu, chakula inakosekana.
Aha. Aha.
Make tu Mungu akitujua na nyie mkitusemea tu naweza
Unapata chakula wapi kuna mara?
pata chakula tu. Kama napata mzazi ya kunipatia sensa milifra, naenda kuhemea vile tu njo ginsi ni
Hakuna wale ambao kuna mara ambao wamekwisha kuja kuwasaidia hapa tangu umefika hapa ninyi?
bo. Tangu tumefika hapa sie mwai angali abatupa kitu, tunamaliza mwezi na juma mbili.
Aha. Unatoa mwito gani kwa serikali ifanyeje katika hali ya kunusuru maisha yenu hapa?
Bo, kuhusu serikali tunaweza sema sie batusaidie sana, tuone ginsi tu na sie tunaweza pata tu chakula, njo yenyewe natusumbua sana.
Yengakara kagisi karakiki. Jeba mbatani makasinga kuchana kuira.
Aha, kwa majina yako nani mzee?
Naitwa Samuel Nsengiyumva.
Asante.